Rafiki.
Will you go and wash your hands at a church that looks at you like this?
Je, ungeenda kunawa kwenye kanisa ambalo nakutazama mtazamo fulani,
Or will you wash your hands where they give you a big smile?
au ungenawa kama wangekupatia tabasamu kubwa, wakikukaribisha
Where they welcome you and are loving and caring?
kwa njia ya upendo na kujali?
Thank you for that example. Any other example?
Asante kwa mfano huo. Mfano mwingine toka kanisa lingine, maiki huku mbele hii.
Oh, we have one, two.
Anapokuwa amepata shida ya dharura, awe mshiriki au sio mshiriki, basi anapewa huduma ya kwanza.
Kwanza huwa tunatoa mafunzo ndani ya kanisa, lakini pia huwa tunaalika jamii za nje, tunafanya programu ya upimaji wa magonjwa ya kuambukiza na sio kuambukiza. Hasa ya kuambukiza, mara nyingi tunapima virusi vya ukimwi, yasiyoambukiza mara nyingi tunapima kisukari, tunapima presha, na hata ni miezi 2 iliyopita tumeweza kupima magonjwa ya hepatitis tunaita, sijui ndo homa ya ini. Kwa hiyo tunafanya nafikiri kwa mwaka ni kama mara 3 hivi.
One on important issues which are key and crucial to what has been done here.
Jamii kwa masuala msingi ambayo ndiyo tunayojifunza hapa.
What else do you think?
Nini kingine kinaweza kufanyika?
What would the community think?
Jamii ingefikiriaje?
Anyone?
Yeyote wangehuzunika?
Would they? I'm not talking about the Adventists.
Kumbuka tunazungumzia wale ambao sio Waadventista, hatuzungumzii Waadventista, tunazungumzia jamii inayokuzunguka pale ulipo kanisa lako.
I'm talking about the community. Would they miss you?
Je, wangekukosa?
Do they know that we are there?
Je, wanajua kwamba upo pale?
Little story.
Kisa kidogo.
Any of you meet the doctors Giordano?
Mnafahamu Dr. Giordano? Anayefahamu aliyewahi kumsikia?
Worked in the HIV AIDS AIM Office of Africa.
Yeye alikuwa ndio mratibu wa kitengo cha HIV katika kanda ya Afrika.
Anyway, they were born and raised in Argentina.
Walizaliwa na kukulia kule Argentina.
And not Adventists when they were young.
Hawakuwa Waadventista walipokuwa wadogo.
Became Adventists, became missionaries,
Wakawa Waadventista, wakawa mishonari,
and wanted to go back to the little town they grew up in.
na wakatamani warudi kwenye kile kijiji walichokulia.
And they got to the town and they said, "We hear there's an Adventist church here.
Wakasema, tunasikia kuna kanisa la Waadventista wa Sabato hapa,
Can you tell us where it is?"
mnaweza kutuambia lilipo?
Well, nobody knew where the church was. The people they were
Hakuna aliyejua kanisa lilipokuwa.
asked this one, asked that one.
Akamuuliza huyu, akamuuliza yule,
And they were driving around the village, the town.
na wakaendelea kuendesha gari lao wakizunguka kile kijiji.
And someone said, "Do they do anything different?"
Mtu fulani akauliza, je, wanafanya kitu chochote tofauti?
Well, he said, "They come to church on a Saturday."
Akasema, wanakuja kanisani siku ya Sabato.
Oh, he says,
Akasema,
"I know there's a building on the village square.
ninafahamu kuna jengo fulani katika ule uwanja wa kijiji,
And every Saturday morning,
na kila Sabato asubuhi watu wanakuja, wanaimba, alafu wanaondoka.
people come, they sing, and they go. They come, they sing, and they go.
Wanakuja, wanaimba, wanaondoka.
Do our churches look like that?
Je, makanisa yetu yanafanana?